Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana. Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana.
E bana, muda umewadia, muda umeshafika, twende zetu tukajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Muda ndio hapa. Wanangu, nimekuja kitaa kuja kuwachukua wanangu wenyewe, twende tukajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. E bana, mimi naitwa Nasoro Msiri na hii hapa ni TBC1, niko pande za Mabibo kuja kupiga story na washikaji zangu kuhusiana uchaguzi wa serikali za mitaa. Mitaa si ndio imetulea? Mitaa si ndio imetufanya tuwe tushine na tufike hapa tulipo, au sio bana? Na leo naizunguka Mabibo yote kama unavyojua.
Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana.
Bana, tunaenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, kuchagua viongozi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Umejiandaaje? Tunaenda au bado kuna story kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa?
Kuna pointi ya kujiandikisha ni haki ya Mtanzania, ila shida inakujaje? Mnajiandikisha vizuri kabisa na mnaona kabisa huyu mtu kashinda, lakini baadaye kura zikipita mnakuta mliomchagua na mna uhakika kashinda, lakini mnakuta hajashinda. Sasa sielewi pale uchakachuaji wa kura inakuwaje?
TAMISEMI imekuja na mfumo tofauti sasa hivi. Kuna mabadiliko mengi sana.
Kama upi?
Kwanza kitu cha kwanza kwenye upigaji kura pale tumeona kuna hawa ndugu zetu walemavu. Au sio bana?
Ndio,
Mtu mmoja ana haki ya kumsaidia mlemavu mmoja katika kufanyaje?
ndio, kupiga kura, ndio.
Kupiga kura, au sio bana? Lakini pia tumekuwa tuna viongozi labda wawili ambao hao viongozi wawili mmoja anaweza asitimize sifa za kugombea akatolewa, lakini bado itapigwa kura kwa ajili ya ndio au sio kwa huyo mmoja aliyebaki.
Sasa ndio, kwa hiyo mmoja,
Tushirikiane sisi kama vijana, tushirikiane sisi kama wananchi na serikali yetu, au sio, ambao ni serikali yetu aminifu kabisa chini ya waziri husika ambaye Mohamed Mchengerwa, au sio bana?
ndio, ndio.
Nadhani haya yote anafahamu na wameyafanyia kazi na wameyaboresha. Kwa hiyo tuanze tukajiandikishe kwanza.
Mimi nashukuru swala la kujiandikisha, tutaenda, ila pawe na usimamizi mzuri.
Ndio. Hapo kujiandikisha kwanza, afu tutaenda kupiga kura tena.
Basi haina shida, tutaenda kujiandikisha.
Au sio bana? Tunaenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa.
Huo ni wajibu wetu kama Watanzania.
Tunaenda kuwapigia kura viongozi. Nataka unitajie nafasi tatu za viongozi wa serikali za mitaa ambao tunaenda kuwapigia kura.
Nadhani huu ni uchaguzi wa wenye serikali za mtaa ambao ni wenye viti, ndio mwenyekiti.
Wa kwanza, position ya kwanza mwenyekiti.
Nadhani ni hilo hilo tu, labda hiyo hiyo moja.
Hiyo hiyo moja. Mr. Kasimu, nafasi za viongozi wa serikali za mitaa ambao tunaenda kuwapigia kura. Unaweza kuwa unazifahamu?
Hizo bado sijaziingilia sana kiundani, ila nayofahamu mimi ni ya mwenyekiti tu, hizo zingine bado sijazichambua vizuri yani.
Basi mimi naongezea kitu kimoja, au sio? Tunasema mwenyekiti wa serikali za mitaa, au vipi bwana?
Ndio,
Alafu kuna mjumbe, au vipi?
Sawa
Mjumbe lazima tumchague sisi. Mwenyekiti wa vitongoji, si ndio bana?
ndio.
Ya, na wenyekiti wa vijiji. Sijui kama umenielewa.
sawa sawa,
Hao wote tunatakiwa tuende tukafanyaje?
tukawachague.
Tukawachague. Kwa lazima ujue kazi zao, au sio bana?
Sawa sawa.
Bwana, mitaa si imetulea anko Kasimu, au sio bana?
Ni kweli hivyo hivyo.
Basi neno lolote mwisho la mwisho kwa vijana wenzako pia hapo.
Mimi nachowaomba Watanzania tujitokeze katika daftari la kujiandikisha, tujitokeze kwa wingi kwa sababu hii ni haki yetu. Watanzania wote tukajiandikishe kupiga kura. Yangu ndo hayo.
Upande wangu mimi, tujitahidi vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa, na vile vile vijana ndo tuna ushawishi mkubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo twende tukasimamie hili ili tupate viongozi bora wataotuongoza na tutakaoenda nao sawa katika ngazi zote hizo ulizozitajia hapo.
Uchaguzi na wana, uchaguzi na wana. Serikali za mitaa, uchaguzi na wana.
Sasa mwanangu Dani, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, au vipi?
Eh,
Na wewe Yanki kabisa, mitaa imetulea, au sio bana?
imetulea uhakika.
Kama mitaa imetulea lazima na sisi tuitunze mitaa yetu, au sio mwanangu?
Sure, kweli.
Unaelewa nini kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa?
Uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao unahusisha ngazi ya mwenyekiti wa mtaa, Wajumbe, I think vitu kama hivyo.
Da, umetisha sana mwanangu.
Kwa hiyo na kitambulisho cha mpiga kura na lazima nikajiandikishe kwenye daftari la wapiga kura.
Au si? Ai.
Uchaguzi na wana, uchaguzi na wana. Serikali za mitaa, uchaguzi na wana.
Yaani ili utimize vigezo vya kupiga kura unatakiwa una umri wa miaka mingapi?
Uwe kuanzia 18.
Mwanangu Side, sikiliza mwanangu.
Ndio. Ndio.
Daftari lishafunguliwa la kwenda kujiandikisha kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, au sio bana? Una kitambulisho chochote?
Navyo.
Unavyo eh? Basi unaenda kwenye mtaa wako, kuna maelekezo au vipi? Twende tukajiandikishe pale ili tuchague viongozi walio sahihi, au sio bwanangu?
Walio sahihi.
Kupiga kura ni haki yako mwanangu Side.
Sana sana.
Wewe unaona mtaani kwako vipi mazingira yalipotulia?
Sana sana. Sahihi sahihi.
Ulinzi shirikishi hamna mwanangu?
Mtaani kwetu ulinzi muda wote, saa yote unavyoingia nyumbani kwako ni amani tu.
Uchaguzi na wana, uchaguzi na wana, mitaa imefanyaje?
Serikali ya mitaa, serikali za mitaa, mitaa imetulia sana.
Au sio bana? Na mitaa imetulea.
Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana.
Kabisa.
Tunaondoka kwenda kujiandikisha.
Moja kwa moja.
Hebu washa chuma, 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 washa chuma.
Chuma iko silencer brother eh.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Wanakuta nani vile?
Muhsin bin Juma almaarufu Mungu kwa maana ya Sheikh Lango.
Ah, bwana niko na mwanangu Mu hapa.
Yeah.
Bwana Mu tunaenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa.
Naam. Ndio.
Je, unajua nafasi za viongozi wa serikali za mitaa ambao wewe unaenda kuwachagua?
Kabisa nazifahamu.
Hebu nitajie tatu tu.
Mmoja mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mjumbe balozi, bana baadhi ya wajumbe pia wa serikali ya mtaa tunaenda kuwachagua.
Asante. Asante.
Ndio.
Asante. Oa mwanangu unajielewa.
Sawa sana.
Oa mitaa ndio imetulea.
Sana serikali za mitaa.
Uchaguzi na wana, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana.
Serikali za mitaa. Serikali za mitaa.
Tunaenda kujiandikisha. Mitaa imefanyaje?
Mitaa imetulea.
Haina noma mwanangu Mu. E bana, Mungu ikatisha sana, yuko tayari kanaonyesha na kitambulisho chake, au sio bana? Oa mwanangu vipi? Tuko sawa? Subiri nimalizane na washikaji zangu hapa Shekilango. Oa. Sema nimekubali pozi hilo mwanangu.
Au sio?
Unaitwa nani mwanetu?
Kwa jina naitwa Maudon TZ.
Maudon TZ.
Yeah.
Wewe uko tayari tuondoke?
Niko tayari.
Uko tayari tuondoke?
Kwa nini nipinge serikali yangu?
Uko tayari tuondoke?
Kwa nini nipinge serikali yangu?
Uko tayari tuondoke?
Pamoja.
Au sio bana? Bwana mwanangu Muti. Ah, nani umesema?
Maudon TZ.
Maudon TZ yuko tayari kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura kumchagua kiongozi wa serikali za mitaa, au sio bana? Mitaa imetulea, mitaa.
Nakubali. Imetulea.
Kwa hiyo tuna nafasi pia ya kuitunza na kuithamini mitaa yetu, au sio mwanangu?
Imetulea. Nakubali.
Haina noma mwanangu Mu. Sasa bwana, nilimuuliza mwanangu Mu pale swali moja hivi kwamba wewe unaenda kupiga kura au vipi?
Baridi baridi. Ndio.
Na uko tayari? Una kitambulisho gani kwanza hapo?
Ndio. Vitambulisho vyote ninavyo, NIDA, serikali za mtaa, ya kula, vyote ninavyo.
Acha. Acha. Hapo unacho cha wapi?
Ah, sijatembea nacho sasa.
Hujatembea navyo? Basi mwanangu, hizi hapa kula gwala kwanza. Lakini pia je, unajua nafasi za viongozi wa serikali za mitaa ambao unaenda kuwachagua?
Ndio.
Hebu nitajie watatu kwanza nafasi zao.
Kuna mwenyekiti wa mtaa lazima nikamchague, na kuna diwani, alafu kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna diwani na kuna
Ndio. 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 Mjumbe wa serikali za mitaa.
mjumbe.
Sema diwani hapo ni uchaguzi mkuu.
Ah, nakubali.
Au sio bana? Haina noma mwanangu Mu.
Baridi
Bwana, tuweze tukapige kura kuchagua uongozi wa serikali za mitaa.
za mtaa imetulea, imetulea.
Au sio bana? Mitaa imetu, mitaa imetu, uchaguzi na wana serikali za mitaa.
Serikali za mitaa.
Bana, bado naendelea kuchukua maoni ya wanangu kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Je, wewe unajua nafasi ambazo unatakiwa uende ukawapigie kura viongozi wa serikali za mitaa? Nafasi zao unazifahamu? Basi mcheki maoni ya wanangu hapa uone namna gani ambavyo wanavyojitambua. Mimi bado naendelea kupiga mastori, bado naendelea kusaka mahabari, kusaka skills za wanangu kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi naitwa Nasoro Kasim Msiri kutoka TBC1, ukweli na uhakika.
Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana. Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana.
Bana, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana.
Serikali za mitaa, serikali za mitaa, serikali za mitaa ndiyo imetulea, ndiyo imetulea.
Mitaa imefanyaje? Mitaa imefanyaje? Of course, nadhani unaelewa nini ambacho tunachokizungumzia hapa, tukiwa tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi chetu cha uchaguzi na wana serikali za mitaa ya hapa hapa TBC1, au vipi? Kama kawaida yangu, kama jinsi ilivyo ada, lazima nipitie maskani ya washikaji zangu Au vipi wanangu ambao wanapambana? Hii maskani inaitwaje?
Hapa inaitwa Mabibo HQ.
Mabibo au sio bana?
HQ. Ndio.
Na nyie mnafanya shughuli gani wanangu?
Hapa sisi tunapiga kazi za uendeshaji bodaboda, kubeba mizigo.
Afisa usafirishaji, Mheshimiwa Rais kasema.
Usafirishaji.
Nyie sio bodaboda.
Si usafirishaji eh?
Nyie maafisa usafirishaji.
Kutoka Mabibo kwenda sehemu zingine.
Kutoka Mabibo kwenda sehemu nyingine. Au sio bana?
Okay.
Bana, tayari daftari la kujiandikisha kwenda kupiga kura kwa uchaguzi wa serikali za mitaa tushafungua. Tuko tayari kwenda kujiandikisha.
Tuko tayari kwenda kujiandikisha, hamna tatizo.
Hebu nitajie nafasi tatu za viongozi ambao tunaenda kuwapigia kura kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kaka mkubwa hapa, mwana Yanga.
Kwa jina naitwa Abdalla Mrisho aka Magola, natokea Kivule. Shughuli tunafanyia Mabibo HQ hapa. Uchaguzi tunaenda kufanya ni ya serikali za mtaa, kuchagua mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Kwanza tuko tayari kwenda kujiandikisha.
Tupo tayari kwa sababu ni haki ya kila mwanadamu
Tuna okay.
aliyekamilika wa miaka 18 na kuendelea. Kujiandikisha ni jukumu lake na kupiga kura ni haki yake. Kwa hiyo sisi tupo pamoja yani. Kwa hiyo mimi naelewa moja, hizo nyingine sijajua, ila najua ni ya mwenyekiti tu wa serikali za mtaa.
Mimi naitwa Baiko Magingo.
Ndio.
Mimi natokea Mabibo mwisho hapo. Mimi bwana ninachokielewa mimi bwana natakiwa tutafute tu tumchague kiongozi mwenye uweledi. Na tutimizie mambo yanayotakiwa. Sio tunamchagua sasa hivi kiongozi afu mwisho wa siku tena akishapotea jimboni basi kapotea huko. Mpaka wakati wa uchaguzi tena anakuja tena kutuomba tena kule, kwa haipendezi yani. Ndio hilo tu.
Kwa jina naitwa Abdurrahman Khalid Julius au jina lingine naitwa Kido Khalid Julius. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa, position ziko tatu kama jinsi ulivyoelezea. Tuna nafasi ya mwenyekiti pamoja na wajumbe. Sasa hii ya tatu sijajua, je, kuna sijajua position yake ya tatu kama kutakuwa na mwenyekiti msaidizi au vipi. Lakini mimi nafahamu ni hizi mbili, mwenyekiti pamoja na wajumbe. Ndio.
Okay. Mwanangu ukatisha sana.
Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana.
Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nini maoni yako kwa vijana ambao wameshafikia umri wa kupiga kura?
Vijana waliofikia umri wa kupiga kura wanatakiwa watumie haki yao ya msingi kuwachagua viongozi ambao watasimamia kwenye mitaa yao, kupeleka maoni yao ngazi zinazofuata, kwa sababu sisi wananchi wa chini, ili maoni yetu yafike ngazi za juu, lazima tuwe na wawakilishi wazuri ambao tumewachagua.
Nafasi mbili au nafasi tatu za viongozi ambao tunaenda kuwapigia kura kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nafasi nazozifahamu mimi ni mbili: mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wake. Nazozifahamu mimi. Kama ipo ya tatu labda mnaweza ukatufahamisha, lakini nachojua ni mwenyekiti. Na hata kama unaenda una shida binafsi za kiofisi, ukienda ofisini utaambiwa mwenyekiti hayupo, wapo wajumbe ambao wanaweza wakasimama kwa niaba ya mwenyekiti.
Mimi ningependa kuwashauri Watanzania wote washiriki kwenda kujiandikisha kwa wingi na washiriki katika swala la upigaji kura, kwani kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania na unapaswa kumchagua kiongozi yule ambaye kwa kweli unamuona kwamba ni bora, hatakuwa bora kiongozi. Lakini kupitia hapo hapo, mimi ningependa kuwaasa hawa viongozi ambao tutaenda kuwachagua kwamba wawe ni viongozi ambao wenye kusikiliza kero za sisi wa Tanzania. Kero zipo nyingi sana kwenye masuala ya mitaa.
Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana.
Nani?
Naitwa Dada Pendo.
Bana, leo tumepata bahati sana dada Pendo, na una upendo na taifa lako.
Ndio.
Una upendo na nchi yako.
Ndio.
Una upendo na mitaa yako.
Ndio.
Kweli? Hebu waambie watazamaji wa TBC1 una upendo vipi na mitaa yako?
Kweli kabisa. Napenda mtaa wangu kwa sababu naishi kwa amani. Ndio.
Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Dada Pendo, umejipangaje?
Kwa mimi kwa kweli nipo tayari kuwachagua wale viongozi ambao nitaona kwa jinsi watakavyo toa hoja zao Nitakavyoelewa hoja zao ndo nitakavyowapigia kura.
Sawa sawa. Tunaenda kujiandikisha sasa kwenye daftari la kupiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Wewe uko tayari kwenda kujiandikisha?
Ndio, ni
Una kitambulisho gani ambacho kinakutambua wewe?
kitambulisho cha taifa ninacho.
Unacho? Sio kweli.
Kweli kipo nyumbani.
Kipo wapi? Ada Pendo. Kweli?
Kweli
Ehe, na kitambulisho gani kingine?
cha mpiga kura pia ninacho.
Sawa, tunaenda kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Hebu naomba nafasi mbili za watu ambao unaenda kuwapigia kura kwenye serikali za mitaa.
Kwa kweli kwa watu ambao tunaenda kuwachagua, tunaomba waangalie kwanza kero mbalimbali za mitaani. Kwa sasa hivi, yani jinsi mimi ninavyoona mtaani, kumekuwa na wimbi kubwa sana la watoto kulawitiwa. Kwa hata mimi kwa kweli na watoto wangu wa kiume, yaani hilo linanipa hofu sana. Naona kwa hiyo imekuwa ni kero sana mtaani. Tunaona kama hilo swala kama saa nyingine kama halifuatiliwi. Kwa angalie sana hizo kero mbalimbali kama hizo. Viongozi wetu tutakaoenda kuwachagua watusaidie kwa kuwalinda watoto wetu.
Uchaguzi na wana.
Serikali za mitaa, serikali za mitaa.
Uchaguzi na wana.
Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana. Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana.
Muda ndio huu hapa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa, au sio bana? Kajiandikishe mwanangu. Cha msingi wewe unachotakiwa ubebe nakala yoyote ya kitambulisho ambacho kinakutambua kama wewe ni Mtanzania, kwa sababu sifa mojawapo ya ili uweze kupiga kura uwe Mtanzania, na ili uwe Mtanzania lazima uwe na kitambulisho cha NIDA au kitambulisho cha mpiga kura, si ndio? Sawa, kama hauna hivyo vitu vyote, nenda kwa mjumbe wako hapo akuandikie barua ya utambulisho kwamba wewe ni mkazi wa eneo husika, au sio bana? Hapo utakuwa umeshatimiza wajibu wako wa kwenda kujiandikisha. Alafu kinachofuata ni kwenda kupiga kura. E bana, mimi nikiwa Mabibo hapa sokoni kabisa, nimeongea na washikaji zangu, lakini namaliza kipindi nikiwa na ndugu yangu hapa
Mimi kwa majina naitwa Ali Mohamed Hassan.
Ali Muhammad Hassan.
Ya, mimi ni kaimu meneja soko la Mabibo.
Asante sana kwa kutukaribisha na asante sana kwa kuendelea kuwalea vijana wenzetu hapa katika sekta nzima ya ujasiriamali.
Sawa. Sawa.
Sasa umeonaje muitikio wa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na nyinyi mkiwa mnamiliki vijana wengi sana hapa?
Ya, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa upande wa soko la Mabibo nafikiri awareness kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa ni kubwa na iko ya kuna mabango kama hivi unavyoona na ushirikishwaji uko very positive kwa sababu katika hili soko letu maana yake tunahudumia watu zaidi ya 7,000 8,000 na kuendelea.
Tunaona hadi na mabango kabisa haya. Yeah.
So hapa kuna watu wengi ambao wanakuja, wengine wanaokuja kununua au pia kuna wafanyabiashara ambao wako kwenye hili soko. Kwa hiyo kwa awareness ambayo hapa imefanyika, ushirikishaji kwa wananchi ili kuelewa kwamba nini kinaenda kutokea hiyo tarehe 27, lakini pia kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 ambapo ndo watu wanaenda kujiandikisha. Nafikiri asilimia kubwa ya wananchi, asilimia kubwa ya wafanyabiashara ambao wako kwenye hili soko la Mabibo wengi wanauelewa kutosha kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana. Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana.
Mmetumia njia gani kuhakikisha wanauelewa wa kile wanachoenda kukifanya?
Ya, sisi hapa kwenye soko letu la Mabibo njia ambazo tumetumia, moja ni njia ya mabango, kwa maana kwamba kama hivi unavyoona tumebandika kwamba sio tu vijana lakini watu wote wanakumbushwa kwamba kuna uchaguzi ambao unafanyika hiyo tarehe 27 wa serikali za mitaa. Lakini pia tunawafuata katika maeneo yao ya biashara kuwakumbusha mara kwa mara, kwa maana kwamba sisi katika soko letu la Mabibo kuna vitengo vitano, na katika hivyo vitengo vitano maana yake kila kitengo huwa tunaenda tunatenga muda kadhaa kuwakumbusha wafanyabiashara wetu, kuwakumbusha wananchi, kuwakumbusha wateja wote wanaoingia ndani ya soko kwamba kuna zoezi ambalo linaendelea la uchaguzi wa serikali za mitaa, kwamba kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 maana yake ni uandikishaji, lakini pia tarehe 27 ndio kwenye zoezi lenyewe la kuchagua sasa viongozi wa serikali za mtaa. Kwanza tunawaelekeza umuhimu kwa nini washiriki kama vijana. Moja, maana yake kwamba vijana kama vijana wanatakiwa wapaze sauti zao, kwa maana kwamba kuwapata viongozi ambao wana manufaa kwa vijana wenzao, lakini pia ambao wataenda kutatua kero mbalimbali, kwa sababu serikali za mtaa
Ndo wako karibu na wananchi, ndo serikali ambayo yuko karibu sana na wananchi. Kwa hiyo vijana watakapopoteza fursa ya kufanya uchaguzi katika mtu sahihi, maana yake watapoteza mtu ambaye atakuwa yuko karibu naye kwenye matatizo, kwenye maendeleo, kwenye kila kitu ambacho kinawagusa kama vijana. Na nafikiri wewe unafahamu kwamba katika sensa iliyopita kwamba kundi kubwa la wananchi ambao ni wengi Tanzania ni vijana. Na vijana ndio kundi kubwa ambao wanatakiwa kwanza wapate uelewa mzuri, wapate uelewa, lakini pia ni kundi kubwa ambalo tunawataka pia wengi wajitokeze kwenye kugombea nafasi mbalimbali, kujitokeze kwa namna moja au nyingine kwenye kufanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kwa upande wa soko la Mabibo nafikiri tumejitahidi sana kupeleka hii hamasa kwa vijana, lakini sio tu kwa vijana, kwa maana kwamba kwa wakina mama na wananchi wote kwa ujumla, wafanyabiashara, kwamba nini kinachoendelea kwenye serikali, kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Yeah.
Mimi nadhani umeongea vya kutosha sana. Mimi sina cha kuongezea hapo.
Hamna shida.
Mimi ninashukuru kwa ukaribisho wako, nashukuru kwa treatment yako, na vijana wengi wamefurahi kutuona, lakini wanafurahi kuwa eneo hili hapa la kujitafutia riziki.
Naam. Yeah. Hamna shida.
E bana, mimi naitwa Nasoro Msiri kutoka TBC1, ukweli na uhakika, uchaguzi na wana, serikali za mitaa. Kabla sijamalizana na wewe, sikiliza hii tip. E bana, asante kwa kuendelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika. Asante sana kwa kuendelea kutazama kipindi cha uchaguzi na wana, serikali za mitaa. E bana, wana vijana, huu ndio muda wetu wa kuchagua kiongozi aliyekuwa bora kwa ajili ya maendeleo ya mitaa yetu, na tumekubaliana wote kwa pamoja, mitaa imetulea, si ndio? Lakini kabla tujamaliza show yetu, napenda niwape hii hapa wanangu, msikae kizembe, hii hapa inawafaa kabisa. Je, unajua mfumo wa serikali za mitaa Tanzania bara? Wanangu, unajua mfumo wa serikali za mitaa Tanzania bara? Sasa sikiliza, chukua hii hapa. Mfumo wa serikali za mitaa uliopo sasa unatokana na dhana ya madaraka kwa umma. Katika nchi yetu, suala la madaraka kwa umma lina msingi wake katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ambayo katika ibara ya 145 na ibara ya 146 inaeleza kuwa ibara ya 145 kipengele cha kwanza inasema hivi: kutakuwa na vyombo vya serikali za mitaa katika kila mkoa, wilaya, mji na vijiji, ambayo vitakuwa na aina ya majina yatakayowekwa na sheria itakayotungwa na bunge au baraza la wawakilishi kwa kadri itakavyokuwa. Itatunga sheria itakayofafanua utaratibu wa kuanzisha vyombo vya serikali za mitaa, miundo na wajumbe wake, njia za mapato na utaratibu wa utekelezaji wa shughuli. Katika ibara ya 146 kipengele cha kwanza nayo inasema hivi: madhumuni ya kuwepo kwa serikali za mitaa ni kupelekea madaraka kwa wananchi. Vyombo vya serikali za mitaa vitakuwa na haki na mamlaka ya kushiriki na kushirikisha wananchi katika mipango na shughuli za utekelezaji wa maendeleo katika sehemu zao na nchini kote kwa ujumla. E bana, huo ndio mfumo wa serikali za mitaa Tanzania bara, au sio bana? Unabidi tupeane madini hapa na pale, tujue namna gani ya kwenda kupiga kura, tujue umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Wewe ukisikia uchaguzi wa serikali za mitaa unaelewa nini? Tusiende kupiga kura tu kwa sababu ni wajibu wetu. Hii ni time ya kupeana madini, hii ni time ya kupeana nukuu za hapa na pale kutoka TAMISEMI, au sio bana? Mimi naitwa Nasoro Msiri kutoka TBC1, au sio bana? Hii hapa ni uchaguzi na wana, serikali za mitaa. We mwanangu ambao una check TV right now, we rafiki yangu, kijana mwenzangu, dada yangu, kaka yangu, e bana, hii ndio time yetu ya kubadilisha mitaa yetu. Hii ndio time yetu ya kuleta maendeleo kwenye mitaa yetu, au sio bana? Usiache kucheki TBC1, ukweli na uhakika. Usiache kufuatilia kipindi chetu cha uchaguzi na wana, serikali za mitaa, kwa sababu wewe hapo hichi kipindi kinakuhusu kama kijana, kama mwanaharakati, au sio bana? Twende tukapige kura kuchagua viongozi waliokuwa bora kabisa kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Mimi naitwa tena Nasoro Kasimu Msiri. Unaweza kunifollow Instagram Msiri_brain TZ. Hii hapo ndo natumia kwenye social media zangu zote, au sio bana? Naomba unifollow mwanangu, tuongeze followers hapa na pale. Naomba unifollow ili nakuwa na kusogezea update zote za uchaguzi wa serikali za mitaa. E bana, tuchekiane wiki ijayo. Mimi naitwa Nasoro Msiri aka Msiri Brain. Mpaka wiki ijayo, ukweli na uhakika, TBC1. Asante sana kwa kucheki TBC1.
Kama mitaa imetulea basi mitaa ndo sisi, ruksa kugombea ubarozi, diwani, wenyekiti. Kwani unachogopa kipi kushiriki uchaguzi? Usikubali kupotezwa na miruzi, au vipi? Tutangaze nia, Tanzania inahitaji vijana, tuachane na zama zinazosema itashindikana. Na uzuri unachagua kiongozi unayemtaka, tangaza nia, labda wewe ndo kiongozi unayefuata. Hamwezi jua wanangu, usibaki nyuma nyuma, mafanikio yanaenda kwa wale wanaojituma. Ni nchi.
Yetu sote, usiogope, unaweza kwa yoyote, unaweza ukapata cheo chochote. Serikali za mtaa, uchaguzi na wana, na wana ndo sisi. Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana. Serikali za mitaa, uchaguzi na wana, uchaguzi na wana. Yeah.